Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine pia ambayo tunamcha Mungu wetu, sehemu pekee pia ambayo tunaonyesha heshima au kicho kwa Bwana wetu ni kwa kushika sabato yake na kupaheshimu patakatifu pake. Unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi 26 fungu la pili, Biblia inasema hivi: "Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana." Ujumbe wa malaika unasema kwamba mcheni Mungu, lakini huku namna mmojawapo ya kumcha pia Bwana inapata kuelezewa kwamba zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu. Tunaposhika sabato ya Bwana kikamilifu, tunapofata kila alivyosema kwenye namna ya kuitunza sabato kikamilifu, tunakuwa tunamcha Mungu. Lakini tunapopaheshimu patakatifu pake, tunapopastahi patakatifu pake, tunakuwa tunamcha Mungu. Ukisoma pia kitabu cha Isaya 58 fungu la 13, Isaya 58 fungu la 13 pia hata fungu la 14, Biblia inasema hivi: "Kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiiita sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo." Watu wa Mungu, pia hapa Bwana bado anasisitiza kwamba tuzishike sabato zake. Siku hii sio siku ya kufanya anasa zetu za namna yoyote ile, lakini siku hii sio siku ya kutafuta mambo yatupendezayo sisi wenyewe, sio siku ya kufanya mambo yetu sisi wenyewe. Ukirudi kwenye lugha ya asili siku neno ambalo limetafsiriwa hapo kama kuyatafuta mambo yetu wenyewe au kufanya mambo yetu wenyewe lina maana sawa na kumalizia mambo ambayo tulitakiwa tuyafanye ndani ya siku sita, lakini inafika siku ya saba hatujamaliza, basi tunaamua kumalizia hizo kazi muda wa Sabato. Hayo mambo hayatakiwi. Lakini ni kusema nini? Ni kusema nini? Unaposoma pia kitabu cha Nehemia 13 fungu la 15 hadi la 22, Biblia inasema hivi, inasema siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula. Sasa kwenye hii sura Nehemia mtu wa Mungu anajaribu kuongelea kwenye habari ya utunzaji wa Sabato, jambo ambalo haliruhusiwi kuuza vitu au kufanya biashara katika siku ya Sabato. Pia ameliongelea kwenye kitabu cha Nehemia 10 fungu la 31. Acha nikusomee. Biblia inasema hivi: tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato tusinunue. Nehemia 10:31 imesema hivyo, lakini hapa kwenye hii 15 Nehemia 13:15 hadi 22 pia anaongelea kuna baadhi ya watu walikuwa wanabeba miganda, wengine pia walikuwa wanabeba mashinikizo ya mivinyo. Mashinikizo ya mivinyo hapa yalikuwa yanaongelewa ni vyombo vya kubebea mvinyo au zabibu, juisi ya zabibu. Sasa watu walikuwa wanabeba siku ya Sabato, wanafanya hizi kazi siku ya Sabato, lakini wengine hata wanyama wao walikuwa wanawafanyisha kazi siku hii ya Sabato. Inawezekana ikawa ni kulima au kufanya nini, kubeba mizigo yote ambayo ni Mungu ameyakataza kwenye kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11. Alisema kule kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana wako. Siku ya saba ni siku takatifu, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mtumwa wako wala mwana wako wala kijakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo katika utunzaji wa Sabato haitaki kufanyika kazi ya namna yoyote ile katika siku hii takatifu. Lakini hata biashara, kuna kundi ambalo linaweza likawa ni kundi linasumbuliwa sana, au linaweza likawa ni kundi ambalo linakutana na hii shida sana katika utunzaji wa Sabato, ni akina mama. Unakuta pengine labda aliacha ndio kufanya kazi ile nani giza tu lilipoingia au jua lilipozama, akawa ameacha kufanya kazi, akaanza harakati za utunzaji wa Sabato. Lakini nafika asubuhi kabeba mtoto wake anaenda kanisani, mtoto anaona vitumbua njiani analilia, mama anamnunulia mtoto. Huo ni uvunjaji wa Sabato, na kama ushawahi kufanya hivyo, nenda magotini kaombe msamaha, Bwana akakusamehe na usirudie tena. Lakini kuna muda kuna baadhi ya vitu pia vinaweza vikawa vinauzwa katika siku nani ya Sabato. Inawezekana ikaonekana ni jambo tu la kawaida nani kuvinunua. Pengine inawezekana pia kuna maandalizi labda ya makambi, au pia labda kuna tuseme kwamba hata kitu fulani kimepelea katika habari ya ibada, watu wanahalalisha, zinaenda kununuliwa kabisa muda wa Sabato, Sabato ya Bwana, siku ya saba kabisa. Yaani kama huo unafanya hivyo au mwishaye kufanya hivyo, nendeni mkatubu, mbadilishe, msifanye hivyo tena. Sasa kwenye siku hii ya Sabato sasa, sio siku ya kuangalia tamthilia, sio siku ya kuangalia michezo, sio siku ya kuangalia burudani. Hii pia sio siku ya vikundi, au pia sio siku ya sherehe. Ukiangalia marafiki zetu mara nyingi sherehe zao huwa zinafanyika siku za wikendi, hasa hasa Jumamosi, lakini wanaweza wakawa wametualika siku hii. Sikiliza, ni heri zaidi kumtii Bwana, ni heri zaidi kutunza alichokisema Bwana, ni heri zaidi kutunza uhusiano wako na Mungu, ni heri zaidi kutunza urafiki wako na Mungu kuliko kutunza heshima yako na marafiki zako, kutunza heshima yako na majirani zako, kutunza heshima yako na ndugu zako wakati unamkosea Mungu. Ni heri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Vikundi pia hivi vya nani vya kuweka pesa na kusaidizana, mara nyingi huwa ratiba zao zipo siku ya Sabato, na pengine wanaweza wakatoa hadi sheria kwamba mtu asiyeonekana siku hii labda atapigwa faini au ataondolewa kwenye kikundi pengine pia hatapata hata mgao. Sikiliza, ni heri kutii sauti ya Mungu. Unapoona kuna hivi vikundi vinaingilia habari ya ibada, linda sana ibada, linda uhusiano wako na Mungu, usiangalie habari ya hivyo nani vikundi. Sasa katika siku hii ni siku takatifu. Hebu jaribu kulinganisha kati ya tamthilia, michezo, hasa kunawezekana ikawa ni mipira au na cricket na michezo mingine mingine. Linganisha hiyo michezo na utakatifu wa Mungu. Ni michezo inayoendana na utakatifu? Hapana, ni kitu ambacho hakipo. Unakuta watu wanaangalia tamthilia, watu wanachomana visu, wanauana, wanafanya nini? Muda wa Sabato, siku ambayo ni kumbukumbu ya uumbaji wetu, kumbukumbu ya siku sita Bwana alizofanya katika kuumba dunia, siku ambayo tunatakiwa tutafakari uhusiano wetu na Bwana, tumetembeaje kwa hizi siku sita zote. Siku ya saba tunapotulia sasa, tunaanza kutafakari, siku ambayo tunatakiwa tuwe na maombi mengi, siku ambayo tunatakiwa tusome sana na neno la Mungu, siku ambayo nafsi zetu zinatakiwa ziunganishwe na Mungu kwa kumtafuta. Ni siku ambayo ndio maana kitabu cha Waebrania 4 fungu la 9 anasema kwamba basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Fanyeni hima, jitahidini kuingia katika raha hiyo. Ndio ili Isaya 58:13 na 14 imesema kwamba ukiitunza Sabato vizuri kabisa ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Kujifurahisha ni nini? Ili upate nini? Ili upate hasa ile raha ile aliyosema kule Bwana kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Utakapoitunza kwa usahihi ndipo utakapojifurahisha katika Bwana Mungu wako. Lakini watoto pia katika siku hii ya Sabato mara nyingi wamekuwa wakiachwa kucheza michezo ya ovyo. Michezo mingine pia ni ya kikatili, unakuta watoto wako wanafukuzana, watoto unakuta pengine wako wanacheza hata magame, unakuta watoto wako wameenda kutembea huko kwa majirani, wazazi hata hawajui. Unaweza ukawa umeacha kufanya kazi siku ya Sabato, lakini ukaja kukoseshwa kwa sababu tu ya watoto wako hukuwaelekeza, kwa sababu tu ya watoto wako watoto wako hukuwatunza. Kwa hiyo inapofika hii siku ni siku ambayo unatakiwa kukaa familia nzima, mtafakari, muimbe nyimbo, mfurahie mkiwa katika uhusiano wenu na Mungu. Hata mawazo tunayoyawaza yanatakiwa yawe ni mawazo ambayo yanahusiana na utunzaji wa Sabato. Sio huko kwenye Sabato lakini huko nawaza biashara zako, upo kwenye Sabato huko nawaza masomo, upo kwenye Sabato huko nawaza kazi, hapo unavunja Sabato. Lakini pia hata stori tunazoongea muda wa Sabato sio muda wa kuongea stori za mpira. Muda wa Sabato sio muda wa kuongelea stori za nani za kazi mnazozifanya. Muda wa Sabato ni muda wa kuongelea mambo matakatifu peke yake. Lakini pia amesema kwamba ni Walawi 26 fungu la pili amesema kwamba ni kuzishika sabato zake na kupastahi patakatifu pake. Mazungumzo, vicheko, lakini pia hata watoto kutembea tembea katika ibada bila sababu, hayo yote ni makosa. Sehemu ya Mungu, patakatifu pa Mungu ni sehemu ambayo inatakiwa kuheshimiwa na watu wote. Mazungumzo, unakuta ibada iko inaendelea, watu wako wanazungumza, wengine hadi wanacheka. Kuna sehemu fulani niliwahi kusali wakati tunapiga magoti hivi kuomba, nikamwangalia jirani yangu, kuangalia hivi, alikuwa na hizi simu kubwa, yuko Facebook online kabisa. Sio alikuwa anaangalia vichekesho sio nini. Sisi tunafumba macho kuomba, yeye yuko nani busy na vichekesho, yeye yuko busy na Facebook. Sikiliza, wakati huu ni wakati ambao ndo maana hata hizi nani simu pia sio njema sana kuwa na Biblia yako au kuwa na kitabu cha nyimbo au kuwa na nini kwenye simu, kwamba simu inapoishiwa chaji eti Biblia na yenyewe ndo inakuwa imeishiwa chaji, kitabu cha nyimbo na chenyewe ndo kinakuwa kimeishiwa chaji. Hicho kitu sio salama kabisa. Au huko unasoma Biblia inaingia notification kwa hiyo inaweza ikakuhamisha. Ni bora ukawa na vitabu vyenyewe au hard copy. Ni kwa kuna wale watu unakuta ibada iko inaendelea, mtu yuko mtandaoni, yuko online. Sikiliza, badilika, anza kumcha Mungu, anza kumheshimu Mungu. Lakini kuzungumza ovyo ovyo katika ibada haitakiwi. Unaporejea pia kitabu cha Ufunuo 4 fungu la 9 hadi la 11 unakutana ibada namna inavyofanyika mbinguni. Ni kwamba kuna wale wenye uhai wanne, lakini kuna wale wazee 24 namna wanavyoshuka. Hata unaposoma tu hata bila yani kwamba hujaonyeshwa, ukisoma tu hivi unaona kuna kicho cha hali ya juu namna wanavyomwabudu Mungu. Hakuna chansi yoyote ya maongezi ambayo wanaweza wakayafanya, hakuna chansi yoyote ya minong'ono ambayo wanaweza wakaifanya. Wanamfanyia Mungu ibada kwa heshima ya kina, kwa kicho cha kina kabisa, kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya duniani